Ndugu zangu, kuna wanawake hulalamika. Jamanini, tunaomba tafadhalini. Suala liloulizwa, yafaa kumnunulia bibi yako buibui la Idi au ni lazima? Kwa maana suala lenyewe, je, ni lazima mtu kumnunulia mke wake nguo za Idi au ni ruhusa? Unajua, ukimsikia mume au mke huuliza masala ya lazima, ni kwa hawa hawajaijua ndoa. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba wengi tulioa kwa kutamani, na matamaniwa siwezi kuyatoa ila kwa kuoa, lakini sikuwa naijua ile ndoa. Na dalili utakuta mtu jambo ambalo ni haki yake katika ndoa huliuliza. Utaulizaje kitu? Mbona mtu haulizi yafaa nikitia wali ni utafune? Siatie kama panadoli tu na mai awe husukuma, utakwenda hawendi? Lakini kila mmoja ayua kwamba akitia chakula atakitafuna. Lakini si wingi tu, sisi twayua tu kama kuoa ni kuna tendo fulani kulifanya, wayua namna utakwenda kulifanya. Hakuna fundishwao fanya yao fanya yao. Lakini maisha ya ndoa hatuyajui. Ndipo pale ufikia mke akawahuliza, mume wangu ukiwa hakunitolea zaka za fitri, mimi nina makosa? Ilikuwa ajue kabla hajaolewa kuna zaka za fitri, mwenye kutoa nani? Hawa watoto mwenye kuwasimamia jukumu la kuwasomesha nani? Yaani utamsikia mtu kwambia mume wangu bwana amenilazimisha, ameniambia yeye atawasomesha skuli na mimi nitawafanya nini? Nitawalisha. Kuwalisha jukumu langu, kusomesha jukumu lake. Ni kuwa alikuwa hajui ndoa ni nini. Kila mmoja hajui majukumu yake katika ndoa, nini yatakikana katika ndoa. Ndoa kitu kikubwa chatakikana ni ushirikiano wa kupendana. Tukishirikiana katika kupendana, mimi nakupenda na wewe, sitokuomba hutoniomba, nitakufanyia kabla hujaomba. Yaani kuna wanawake huwazawadia waume zao mpaka mume akashangaa. Kwa sababu gani? Alijua huyu madhumuni ya ndoa. Lakini kuna watu astaghfirullah, yeye ni msimakumbuka mmewatoa lea mimi kiswa, kuna makabila wao hawaisi shika. Wao hawaisi shika. Hawaisi nipe. Yeye wajua nini? Shika. Ukimwambia nipe hakupi. Hata kama ameingia kwenye shimo ukamwambia nipe mkono hakupi. Yeye kitu nipe hataki. Shati umwambie wewe shika mkono au shike wako ndo mtoe. Kwa sababu yeye amezoea kushika tu, hakuzoea kufanya nini? Kutoa. Wako watu namna hiyo. Sikizo kutaka kukutekesha. Kuna watu hawawezi kutoa, wajua kufanya nini? Kupokea tu. Kama kaburi, wewe umeliona kaburi likatoa? Ushawahi kuona kaburi siku moja likatoa, kumepita mahali kwa kizee kimekati vipi? Ah, makaburi yamechoka. Tuko sasa, hasa ikifika wakati wa Idi, mimi hakunipa shuga. Kwani wewe mwanamke uliambiwa Idi watakiwa utoke? Mimi siko katika afaa kupewa au, lakini shuga jamanini, hakuna uwehu, hakuna lugha utakao kuniambia shuga nitakumvalia mume wangu. Shuga ni la kutoka. Mumeo kuna nguo za kuvaliwa, wala hakuna mume anena mimi mke wangu akinivalia shuga hunimaliza. Hakuna mume huyo, ila mume ambaye kwamba la mahala lahu min al-irabi. Nafikiri mmeshanifahamu. Sasa shuga ni la kutoka, wewe na kutoka wapi na wapi? Kwani Idi uliona wapi mwanamke siku ya Idi atakiwa atoke? Mimi siko katika tusiwanunulie mashuga, nunua kila siku. Lakini kwa kuwa wewe waweka kaida kwamba Idi na wewe ataka shuga lako la kwenda wapi?
Bose, siku zote tumestirika hapa Wahamu hatujulikani. Wallahi alazim. Darusa ila mwambie. Siku moja bwana alikwenda kwa shekhe, akamwambia shekhe, mimi mke wangu unisumbua sana. Nini? Akamwelezea yule shekhe, akamwambia mwambie mke wako achague moja katika mambo, achague shuga alitakalo umnunulie, lakini ruhusa iweko kwa mume. Yaani wewe mke, nenda duka lolote, shuga lolote shuga lolote, sehemu yoyote, bei yoyote, mimi niko tayari, nitafanya nini? Nitakununulia. Lakini ruhusa ya kutoka iko kwa nani? Yaani wewe umevaa shuga zuri, wenda wa mama mgonjwa, senda. Kwa nini? Tumekubaliana wewe ruhusa ya kutoka, lakini shuga taua utakalo wewe, itakuwa haina maana. Sasa maana kununua shuga nini? Umenifahamu? Au ruhusa ya kutoka iwe yako wewe utakapo wewe, lakini shuga nkutagulie pia haiwe na maana. Kwa nini? Kikutagulia shuga la jilbabu tunaambia kwani mimi jujuni? Mimi nataka mashuga ya kisasa. Wanahitaji pashmi sio? Ha? Pashmina. Shuga ukiliona wewe utajua hili huyu mwanamke la ilaha inna lillahi. Siyasema vao kwamba ni mwanamke mchafu, ni malaya, la hasha, lakini halionyeshi kwamba hili ni shuga la kiheshima, kwa sababu heshima mwanamke ni kutojulikana. Pashmina ni kumwambia niangalie, ni mimi. Yani wewe na hawa wanawake wetu, wallahi hakuna shetani alofaulu katika wanafunzi wa Ibilisi kama huyu shetani alokuja na modo. Sio mnaita modo? Model. Mara hii yatakiwa shuga limebanwa hapa, mara hii yatakiwa shuga liwe kitambara hichi, mara hii angalia wanatupoteza shere sisi pia, sisi wanaume. Kwa hiyo mimi nakumbuka safari moja Omani nimekwenda nikamwambia mimi unaona kanzu za Omani zote huwa shali liko huku. Mimi nao kanzu kama tatu shali liko huku. Kaambia mimi naambia hatujawahi kushona lakini tunaweza kushona. Tu mimi nikamwambia kumbe yawezekana. Ni mtu tu kuitia ibilisi kuandama watu. Leo wanawake watavaa ati kapo la kulia liko wazi, ndio system. Siku ya pili baada ya miezi ni kapo la kushoto. Siku ya tatu huku mbele kutakuwa wazi. Siku ya nne ni maungoni kutakuwa wazi. Siku ya tano watapasua upande wa kulia kwenye mapaja. Siku ya sita upande wa kushoto. Siku ya saba upande wa mbele. Siku ya nane upande wa nyuma. Yani wewe angalia, kukiingia ni kupasuliwa mapaja, wanawake wote hupasua mapaja. Nani ajaye kuwaletea wahi huu? Yahi katika wane ibilisi alopata yani kuweza kututeza sisi kama huyu akuleta simu za nguo. Sasa kumeingia miwani fulani, watu wote miwani fulani. Sasa yao kumeingia simu fulani, watu wote. Kwani wewe ukitumia simu sio tumia watu, utakuwa hukutumia? Lakini turudi kwenye swala. Je, yamlazimu mume kumnunulia mkewe shuga? Mimi sitokujibu hili, lakini nakwambia hakuna ndoa zinaoishi ya lazimu ya lazimu ya lazimu ya lazimu, hamutotoboa. Ikiwa mtafanyiana ya kulazimu tu, hamtotoboa, kwa sababu na yeye atasema na mimi ya lazimu mume wangu nimpikie keki, atakununulia bofulo ya faazi siku ya Idi. Tena akikununulia pia hiyo bofulo ya faazi, shukuru. Utakuya pale udirike bofulo na pakti ya maziwa na mayani kwenye kisahani na kiglasi, na akwambia haya, kama utakunwa hivyo hivyo koroge unwe sawa, wataka nenda kapike pia, shauri yako. Maisha hayatokwenda kiwa ya lazimu ya lazimu. We angalia, unao uwezo mnunulie, huna mueleze mke wangu mara hii ni mambo.
Si mazuri. Lile neno zuri pia hutiana imani. Lakini, kwani mimi lazima kununulie? Nyiwe hamuna tu mashuga tu mashuga. Mke wangu wallahi. Ehe. Ila akikwambia shuga ambalo halikubaliki kisharia, mwambie la, mke wangu, taua shuga lenye stara, taua kitambara chochote kizuri, ughali si tatizo, lakini liwe na stara. We hilo shuga la izara, sikununuli pashmina. Ati miko kwamba kukupenda wewe mpaka kununulia pashmina, sikupendi kabisa tena, niondokee matoni hapo. Usiwe mwanamume dayuthi wewe, wavalisha mke wako pashmina. Wewe mwanamume wewe sasa, wewe ni mume wajiita mume, wamnunulie mke wako pashmina? Ndio kula pashmina. Wengine wa wakali wakaja wakasema, ustadhi, tufundia sisi biashara. Sasa ukiwafanya uzanya vitu ambavyo kwamba sharia havikukubali, tukukubalie tu kwamba wewe uangalie, usiangalie faida ya dunia. Ni jamani, ndugu yangu, kuna na kaburi hili tumelizungumza hapa. Sasa azanyao unga, azanyao brown sugar, azanyao bangi, tusinene kwa sababu gani? Tuharibia watu biashara? La, haifai mashuga ya pashmina. Msiwatabe Waarabu jamani, Waarabu wamezoea kusomsomia. Waarabu si dini, Waarabu kabila. Na wao hiyo waangalie. Dini ni dini. Angalia Qur'ani yazungumzia nini, mwanamke avae vipi. Angalia hadithi Mtume azungumzia mwanamke avae vipi.